Nimemaliza kazi. We Kiziba, na wacha nije hapo, njoo.
Hivi unajua nikwambie kitu dada Mstatura? Ningelikuwa ni mimi, ningekubali haraka haraka kuolewa na chifu.
Hivi Koku, unajua unatakiwa utafakari maneno yako kabla ya kusema.
Nini tena?
Wewe unajua kabisa Arunda ametoka kwenye msiba babake na wala hana muda mrefu. Leo hii aje akubali kuolewa na chifu. Wewe unajua huyo chifu ana dhamira gani? Kama ana dhamira mbaya, kama anataka kuimaliza familia nzima ili yeye aweze kuitawala himaya hii yote ya Ndago, unatakiwa ufikirie kabla ya kusema. Hata mimi ningekuwa yeye, ningekataa hivyo hivyo. Nisingeweza kukubali kuolewa naye kwa sababu sijui ana dhamira gani wala lengo gani. Kwa hiyo sio kila tu kitu unatakiwa useme, vitu vingine unatakiwa ufikirie kwanza. Unalopoka tu, kazi yako kulopoka tu.
Kila nalo hilo neno.
Tena sio dogo, ni kubwa haswa. Tuendelee na kilichotuleta.
Haya, tukalime tufikirie huo mkutano wa chifu.
Mola.
Nzinza.
Awetu. Awetu.
Abe, nakuja. Mpola.
Nzinza. Tena nipate.
Alugwe, hivi hichi kinachoendelea katika himaya yetu hii, Uona kichukuliaje? Na ina maana chifu haoni? Watu wanaendelea kufa. Muona amekuwa anaendelea kuua watu katika himaya yetu. Na watu wameendelea kukaa kimya. Kwa nini? Uona kionaje hichi?
Upo sahihi Ntilu unachokiongea. Lakini wana himaya hii ya Ndago hatuna sauti kabisa ya kuzungumza kwa chifu tukasikilizwa.
Sasa itaendelea kuwa hivi mpaka lini? Ina maana hichi kinachoendelea katika himaya yetu hakionekani? Chifu anakalia kimya, ina maana hajaliona hili. Sasa itakuwaje? Wanahimaya wanaendelea kupungua.
Mke wa mtawala Limba, nilikuwa nakuja kwenu, bora hata tumekutana hapa. Kuna taarifa za mauaji. Nimekutana na Olumela njiani, alikuwa anakuja kunifikisha taarifa hizi, lakini nikamwambia mimi naelekea huko, nitafikisha habari hizi kuhusu mauaji yanayoendelea ndani ya himaya hii ya Ndago. Je, habari hizo mmezipata?
Mauaji? Mbona hatuna taarifa zozote kuhusu mauaji? Pia hata huyo Limela mwenyewe hatujamuona kabisa nyumbani. Sasa sijui hizo taarifa Imekuwaje?
Unanishangaza unavyoniambia habari hizo hazijafika. Ni sawa. Nafurahishwa kusikia hivyo.
Sawa Lunda, kuwa na amani.
Katika watu ambao nawategemea sana, basi wewe ni mmoja wao. Kuna kitu kinanipasua sana ubongo wangu, kinanifanya nakosa amani kabisa katika hii himaya ya Ndago. Kwa hiyo nataka unishauri nifanyaje ili niweze kupata amani ya nafsi yangu.
Kwanza nashukuru kwa kunipa nafasi hii. Umetumia upendo mkubwa sana mpaka kuweza kukushauri. Ila mimi naliona hili jambo kwamba limekaa sehemu pabaya. Umeelewa chifu wangu? Kuonekana wewe namuona ndio wasababishaji wakubwa wa masuala haya. Sasa mimi ninachokushauri, usichukue jambo kwa pupa. Tusilichukulie juu juu. Mwisho wake tutakuja kujuta kukosa ushahidi. Cha kufanya sasa nakushauri, tumchukue mtu hawe anamchunguza Muona taratibu taratibu, mwisho jibu tutakuja kulipata. Hapo tutajua ukweli wake kama ndo muuaji au sio muuaji. Hauna niambiaje chifu?
Na lazima tufanye kitu kwa haraka zaidi. Siwezi kukaa nikaishi nikiwa sina amani katika hii himaya ya Ndago.
Na utakosa heshima na kwa kila mtu, kwa kila mtoto na wazazi wote katika kaya hii.
Bora.
Iza.
Tena afadhali Mwilu nimekukuta. Chifu, kuna jambo linanitesa. Tena linaniumiza ndani ya moyo wangu mpaka nakosa raha. Hili jambo la wanaimaya kila kukicha kufa mimi linaniumiza kama muona wa himaya hii ya Ndago. Tena kinachoninyima raha, wanaimaya wakiniona tu wanakimbia, wananikimbia kana kwamba mimi ndiye muuaji. Nimekuja kwako chifu ili niweze kupata ufumbuzi.
Muona, muona, muona. Nimekuita mara tatu nikiwa na maana kubwa sana. Tambua muona, hiki kiti ambacho mimi nimekaa ni akili zako ambazo umetumia mpaka mimi leo nimekuwa chifu Limba wa Limba. Tambua una uwezo wa kufanya lolote bila mimi kutia neno lolote juu yako. Huu ni muda wako muona. Fanya chochote kile ambacho unahisi unaweza kufanya. Muona. Najua jazama. Sawa?
Asante chifu.
Hola.
Nzinza.
Malkia wangu.
Naam chifu.
Kiukweli kabisa nimekuwa na amani na faraja nyingi sana kwenye moyo wangu baada ya kukupata wewe malkia wangu mpya katika hii himaya ya Ndago. Na Na imani kabisa kuwa utaleta mabadiliko makubwa sana katika hii himaya ya Ndago. Kwa hiyo nakutegemea sana.
Usijali chifu wangu, sitokuangusha hata kidogo katika hayo. Ni kuwepo malkia yako pembeni. Umepata malkia mwenye akili nyingi sana. Naamini sitokuangusha katika hilo. Utafurahia uwepo wangu.
Nakutegemea sana sana sana. Waache. Mwache.
Mpola,
Zinza.
hivi unaweza kunieleza juu ya mambo haya yanayoendelea ndani ya himaya hii ya Ndago?
Alunda, mbona hakuna jambo lolote ambalo linaendelea kwenye hii himaya ya Ndago? Na hata kama kungekuwa na kitu chochote ambacho kipo kwenye hii himaya ya Ndago, basi Muona angeniambia kila kitu.
Sawa, mi naondoka, ila kuwa makini sana na huyo Muona wa himaya hii ya Ndago.
Malkia,
Naam chifu.
hivi haya mazungumzo ya binti Alunda umeangamua vizuri?
Kifupi mfalme wangu, hakuna kitu chochote nilichokielewa. Yaani sijaelewa hata kimoja. Ila nitaka nikushauri kitu. Naomba muite mshauri wako aje akufafanulie vizuri juu ya hilo jambo.
Sawa. Sawa.
Mimi Mbeyu nikiwa mke halali wa Chifu Limba wa Limba, kwa nini nafichwa vitu vingi katika hii himaya ya Ndago? Na kwa nini nifichwe? Nini kinachoendelea? Hasa huyu binti Alunda ni mara ya pili sasa namuona. Nini kinachoendelea kati yake yeye chifu na Muona? Lazima nilifuatilie kwa umakini zaidi nipate kufahamu. Siwezi kulinyamazia kimya hili na siwezi kulifumbia macho. Nitajua tu kinachoendelea. Nikiwa kama Mbeyu, lazima nilifuatilie, lazima nijue.
Taarifa za mauaji. Nimekutana na Olumela njiani, alikuwa anakuja kunifikisha taarifa hizi, lakini nikamwambia mimi naelekea huko, nitafikisha habari hizi kuhusu mauaji yanayoendelea ndani ya himaya hii ya Ndago. Je, habari hizo mmezipata?
Mauaji? Mbona hatuna taarifa zozote kuhusu mauaji?
Alunda, mbona hakuna jambo lolote ambalo linaendelea kwenye hii himaya ya Ndago? Na hata kama kungekuwa na kitu chochote ambacho kipo kwenye hii himaya ya Ndago, basi Muona angeniambia kila kitu.
Sawa, mi naondoka, ila kuwa makini sana na huyo Muona wa himaya hii ya Ndago.
Pola.
Zinza.
Asante sana.
Mwilu, nimefurahi kukutana na wewe hapa,
Mimi nimefurahi pia.
ila nimefurahi sana kukuona Mwilu. Nina ujumbe wako kidogo.
Ujumbe upi?
Mwilu, mimi sio mtoto mdogo.
Alafu mimi ndiye Muona wa himaya hii ya Ndago. Ili jina la Muona sikupewa tu kwa ajili ya kuangalia vitu, labda miogo, vitu gani, miti, mandhari. Hapana, nimepewa kuona vile vitu ambavyo vya kuisaidia himaya. Sasa ninachokuomba Mwilu, kuwa makini, fata kilichokupeleka kwa chifu na si vingine, na ukumbuke mimi ndiye niliopambana wewe ukae pale, na hata huyo chifu wenu Limba wa Limba, mimi ndiye nilisababisha yeye kuwepo pale. Hivyo huu makini.
Muona, sio kwamba nacheka na kudharau, ila nasikitika kwa maneno unayoongea. Mimi siwezi kukuzuru wewe. Haswa umenichukua mimi kunipeleka pale, na mimi natakiwa kufanya kilichonipeleka. Moyo wako na wasiwasi na mimi, basi ondoa kwenye moyo wako. Mimi siwezi kukuzuru wewe. Mimi na wewe ni kitu hiki kimoja. Na hapa unaponiona, chifu kaniagiza nitoke huku nimpelekee ujumbe binti Harunda. Umenielewa?
Mwilu, mimi nimekuelewa, ila kuwa makini. Kuwa makini Mwilu.
Muona.
Kizigo, niambie Kiziba.
Kizigo, hapa naona harufu mbaya mbaya, pananuka tofauti na kwetu.
Kiziba, Ni kweli kabisa, sijui harufu ya nini.
Ila Kizigo,
Hivi unahisi harufu ya nini?
Hii naona harufu ya kufanikisha mambo yetu. Kizigo. Ila Kizigo, kumbuka Malkia alivyosema, tukifika kwenye himaya ya watu tuwe nini?
Tuwe makini, tuachane na wanawake.
Sawa kabisa. Hapo umefanya la maana kabisa kukumbuka, lakini tusichelewe kwenda
kabisa.